Zaidi ya miili 200 ya waasi wa M23 imeripotiwa kuzikwa katika eneo la Luanga kando ya barabara ya Uvira Makobola kufuatia mapigano makali yaliyoendelea katika maeneo hayo. Zoezi hilo linaendeshwa na shirika la Msalaba Mwekundu kwa misingi ya kibinadamu. Kwa mujibu wa taarifa zilizothibitishwa, miili zaidi ya 200 ilizikwa jana Jumamosi, huku zoezi hilo likiwa bado kukamilika. Miili iliyosalia inatarajiwa kumalizika kuzikwa leo kulingana na ratiba ya wahudumu wa kibinadamu waliopo eneo hilo. Hatua hii inalenga kulinda afya ya umma na kuheshimu haki na utu wa marehemu. Wakati huo huo, William Amuri Yakutumba, kiongozi NPCC, ametoa wito kwa wananchi wa Uvira akisisitiza kuwa mapambano yanaendelea yanalenga waasi wa AFC M23 pekee, si raia. Alionya viongozi au wapiganaji wanaoingia Minembwe kuhakikisha kuwalinda wakazi, kuepuka uporaji wa mifugo na vitendo vya ukatili dhidi ya raia. Yakutumba alikumbusha kuwa wakazi wa Minembwe wanatambuliwa na katiba kama raia wa Kongo tangu katiba ya mwaka 2006. Kwa upande wa kijeshi, taarifa zinaeleza kuwa katika tarehe 24 25 Januari mwaka 2026, FARDC iliendesha mashambulizi ya kulengwa kwa usahihi dhidi ya M23 AFC na vikosi vinavyodaiwa kuhusishwa na RDF katika maeneo ya Minzenze, Minembwe, Rutshuru, Kiwanja na Bunagana.
Jusqu'à aujourd'hui, mulivote oui nyinyi. Mulivote oui ndani ya ile constitution, mulikuwa article inasema bale batu banakuwa ba Congolais d'origine. Mwe mukavote oui. C'est-à-dire nyinyi peuple congolais, hata wewe ulivote oui. Haiko vile?
Ndio.
C'est-à-dire uliadopte que ils sont devenus congolais d'origine. Sasa unapenda kuniambia nini? Napenda kukwambia hivi. Kwa sasa tuko nasema hapa kuko maproblème kubwa communauté internationale. Ni vitu vyenye naweza sema na vingine siwezi visema paske nakwambia kwamba ni eko na problème kubwa. D'ailleurs kututia sisi wazalendo kama ba réservistes. Mnajua alipata problème gani ku communauté internationale? Zenye alipigwa vita ya kusema kama bazalendo ni ba génocidaire, bataua maethnies na maethnies na maethnies. Hii maethnies, les minorités. Donc napenda kuambia jusque leo hata vita tunaweza fanya, tuende tufanye vita Minembwe. Napenda kusema wazi, sitawaficha. Tutakwenda Minembwe kufukuza AFC M23. Hatutakwenda Minembwe kuua population yote, hein, malgré son ethnie, hatutaua ethnie ya mtu. Unasikia vile? Population civile reste population civile. Autorité mwenye ataingia pale, kama ni chef de groupement ataingia pale, atagérer ile population yote jusqu'à la preuve du contraire. Hii niko nasema waziwazi, sifiche kitu. Hakuna mtu ataenda Minembwe akamate ng'ombe ya mtu, kuku ya mtu, asema oh, hii tunabeba ni vya hapa wala ni vya hapa. Au moment où leo bale batu beko Minembwe bote population iko kule, beko considéré ce sont des Congolais. Niko nasema waziwazi, benye balivote ile nani ni mweye, haiko vile mukabapa ile nationalité. Est-ce que ni mimi? Est-ce que ni Tshisekedi? Alikuwa wapi Tshisekedi? Mwenye mko na attribuer makosa.
Mamlaka za kijeshi zinasema operesheni hizo zinalenga nafasi za wapiganaji, huku ikisisitiza kuwa propaganda haziwezi kuficha hali halisi ya mapambano wala hasara zilizopatikana uwanjani. Katika maendeleo mengine, vikosi vya wazalendo vimeripotiwa kuwasili Kalabi. Taarifa zilizoambatana na video.
Délégation ya plateforme. Tuko présentement Kalambi hapa. Voilà. Délégation ya plateforme yote hii. Observance des trois plateformes. Président Leblanc. Délégation yote.
Voilà, président Wicha. Voilà. Président ya plateforme en action. Ou précisément Kalambi. Voilà. Ok. La sécurité est rassurée. Sécurité est rassurée. Tunaenda directement mpaka Kiomvu. Voilà là. Très bien. Voilà. Jambo mzee.
Jambo sana.
Ndio, unaweza kujiprésenter kidogo?
Ndio.
Hey. Wewe ni nani?
Mimi ni General Ibanda Mabenga Sukari, msimamizi wa plateforme ya Mwenga Shabunda.
Ndio. Okay. Na kwa sasa unapatikana wapi?
Hapa niko katika ligne de front, wengine wanaita Kalambi.
Okay.
Mimi naelekea kuangalia position zenye ziliko déployées déjà ya plateforme Mwenga Shabunda kwa kufuatilia mwenendo ya adui.
Ndio. Ndio. Okay. Message gani uko nao kwa raia?
Raia tulizane, tuangalie kadiri kisi vile benye diplomasia ya nchi iko na adui akituchokoza napata moto.
Ndio. Asante. Naona pembeni yako.
Président Kaleva, niko président wa mouvement FCLP, mais baba yetu shio tumanatubia ni plateforme Mwenga Shabunda.
Ndio. Ndio. Wa mouvement gani? Okay. Asante. Jambo mzee.
Jambo ndugu,
Unaweza jiprésenter?
iko Wisoba Kangeta Wicha, secrétaire général wa mouvement politico militaire yote ya Mwenga na Shabunda.
Ndio. Okay. Unaweza niambia au kuambia watu ambao wanatufuata ni nini unakuja kufanya huku?
Unaona kwamba tuko ndani ya vilima tunafuatilia huyo adui, sababu unaelewa kwamba Nanga alisema kwamba wao hawatakuwa na verbe reculer, lakini wamekwisha kutoka Uvira, na sisi kwa nini tusiwafukuze hapa waliko na waelekea hadi huko Bukavu? Ndio mbinu moja na lengo letu la kuwa na viongozi wote kama unavyowaona wanakuwa.
Asante. Jambo kiongozi. Naweza kujiprésenter?
Oh, mimi naitwa General Moligi Mabanze Gilin, observance wa plateforme Mwenga Shabunda.
Unaweza kutuambia unapatikana wapi hapa?
Hapa napatikana ni groupement ya Kalambi, msheferi ya Lwindi.
Ndio mzee. Mbinu gani?
Bo, mbinu letu ni kupambana na adui tu.
Ndio mzee.
Adui iko kwa hii mulima pale huko unaona?
Ndio.
Ndio adui iko pale.
Okay.
Mimi na déployer hii bilima yote. Ni plateforme hii ina déployer bilima yote basoda ya kwangu.
Ndio. Ndio.
Ndio hapa bana déployer hapa kote.
Okay.
Mbinu yetu sisi tunasubiri tu juu ya kumtosha adui pale, atoke pale arudie gisi alikosa amani Uvira, na huku kwetu atakosa amani.
Ndio. Ndio.
Hana nafasi ya kwenda Mwenga na hata fikaka Mwenga tulishaka lapa mababu na Mungu banaelewa vile.
Asante. Ndio mzee. Ndio mzee.
Hali ya usalama inaendelea kufuatiliwa kwa ukaribu, huku wadau wa ndani na wa kimataifa wakitoa wito kwa kulindwa kwa raia na kuzingatiwa kwa sheria za kibinadamu wakati wa operesheni zote. Madai ya baadhi ya familia zinazodaiwa kuwa za asili ya Rwanda zilizokimbilia eneo la Kamanyola kutoka Uvira yamezua mjadala mpana miongoni mwa wakimbizi wa ndani, hususan na wale walioko katika kijiji cha Kazimia, sekta ya Nganja, wilaya ya Fizi, mkoa wa Kivu Kusini. Familia hizo zimeripotiwa kukumbwa na hali ngumu ya maisha kutokana na ukosefu wa huduma muhimu kama vile chakula, huduma za afya na makazi ya kudumu. Mmoja wa wakimbizi hao amenukuliwa akisema kuwa wakimbizi wote wanachukuliwa kwa mtazamo mmoja bila kuzingatia hali na mahitaji yao binafsi, jambo linalochangia kuendelea kwa mateso na mazingira magumu ya maisha. Aidha, alitoa lawama na wito kwa serikali ya Kinshasa kuchukua tahadhari na hatua za haraka kushughulikia changamoto za kibinadamu zinazowakabili wakimbizi hao.
Nashukuru kwa kupata nafasi hii au fursa hii ya kufanya mahojiano na wewe. Kwanza, mtu yeyote anayoitwa mkimbizi ni mtu ambaye anakimbia kukimbilia kutafuta usalama.
Nawaza hilo ndio maana ya ukimbizi. Mtu mkimbizi ni mtu ambaye anakimbia kwa kutafuta usalama, na kila mtu alikimbia kwa sababu moja au mbili au tatu au nne, inategemea na yule aliyekimbia anazijua sababu ambazo zimemkimbiza. Sisi tulikimbilia hapa maeneo ya Ubwari, tulikimbilia kutokana na kuhofia usalama wetu ambao hatukupenda kushirikiana na majambazi na wauaji wa M23. Ndio maana tulikimbilia maeneo ambako ni salama. Tukatoka maeneo ya Baraka, maeneo ya Mboko, maeneo ya Makobola, maeneo ya Swima, maeneo yote ya mwambao wa ziwa Tanganyika, tukakimbilia maeneo ya Ubwari kuhofia usalama, tukikimbia M23. Wengine walikuwa washirika wa M23. Walipoona M23 imeshindwa, wakaona hawawezi kubaki, wakakimbia nao, wakaenda nao maeneo ambako ni salama. Eneo ambalo wameona wao ni salama ilikuwa Rwanda. Lakini cha ajabu wale waliowapeleka Rwanda wakafika Kamanyola, wakawatelekeza Kamanyola. Lakini tunaamini njia yao na usalama wao, walikuwa nakimbilia Rwanda kama sisi, na sisi tulikuwa nakimbilia Burundi. Sisi tunakimbilia Burundi kwa usalama wetu, na wao wanakimbilia Rwanda kwa usalama wao. Sasa kinachonishangaza na kusikitisha sana, na neno hili ninalielekeza sana kwa udhaifu ambao uko katika serikali yetu, mamilioni ya Wakongomani kwa sasa ninavyozungumza wanalala nje, wananyeshewa na mvua, wanakufa hovyo, wamekufa na kipindupindu, magonjwa yote ambayo yangeepukika yanaendelea kuwaua watu ambao wahamiaji ambao wamehamia kukimbilia usalama maeneo fulani. Hawana huduma za msingi, hawana assistance hata moja. Lakini kundi dogo tu la wakimbizi wengine ambao wao wamekwenda, hatuwezi kuamini kama wao ni wakimbizi, kwa sababu kuna eneo ambao kulikuwa na waasi. Inawezekana na waasi wamevua nguo Kamanyola, wanasema wao ni wakimbizi na watarudi kama wakimbizi, lakini walikuwa waasi, walikuwa na silaha, walipigana Uvira, walipigana wakamwaga damu za askari wa Kongo, wakamwaga damu za Wakongomani kwa kupigania sababu ambazo wanazifahamu wao. Leo wamevua manguo za kijeshi, wamegeuka wakimbizi Kamanyola. Wao ndio wanapewa kipaumbele. Nasikia vyombo vyote vya habari vinaelekeza mahojiano Kamanyola, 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 Kamanyola. Sasa hawa mamilioni ambao wamekimbia wako Ubwari, Kazimia, Dine, sehemu zote za mwambao wa ziwa Tanganyika zimejaa wakimbizi. Hakuna mtu ambaye anajihusisha kujua ni kipi kinaendelea. Hilo tunaona kwa upande wangu, naona kama ni kusaliti, ni usaliti wa Wakongomani. Wanasaliti ndugu zao ambao wamekimbilia, ambao wako pale walikimbia usalama, wanaona tu ndugu zao ni kundi ambalo linajifanya victime ya vita, ambao wao vita vimeanza walikuwa wajakimbia, lakini tunajua watu walikimbia Bukavu, hatukuona watu wanalalamika. Watu wamekimbia Goma, Masisi, Rutshuru, sehemu zote ambako vita imepita kulikuwa na wakimbizi. Lakini tunashtuka kusikia mahojiano ni wakimbizi wa Kamanyola, Kamanyola, Kamanyola. Iwapo kutakuwa kundi la Wakongomani aiza wasio Wakongomani ambao wanapewa kipaumbele, ni kuvunja hata katiba ya nchi, kwa sababu sheria ya nchi hii inasema Wakongomani wote wako sawasawa chini ya sheria. Sasa kwa nini baadhi ya watu wamepewa kipaumbele? Mimi ninauita ni usaliti. Mtu ambaye anafanya vile ni usaliti.
Light kama mimi ningekuwa mbunge, ningeangalia matatizo ya Wakongomani, singeangalia matatizo ya watu ya baadhi ya watu ambao wanajiona Wakongomani spesiale. Mtu ambaye anajifanya kuwa yeye ndiye Kongole spesiale, yeye akipata magumu, akiumwa kichwa, Kongo mzima inaumwa kichwa. Jicho lake likiuma, Kongo nzima jicho linauma. Akiumia kwenye mguu, anataka maumivu yote ambayo anasikia yagawanywe katika ndani ya Wakongomani, kila mtu asikie yale maumivu. Huo sio Ukongomani na hiyo sio sheria. Sheria inatuambia kama mtu yoyote, Mkongomani yoyote yuko sawasawa, sote tuko sawasawa mbele ya sheria. Wabunge wetu waache kuangalia kuweka siasa ndani ya matatizo ambayo yanatukumba ya ukimbizi. Hakuna cha siasa hapa. Ukimbizi ni ukimbizi, matatizo ya ukimbizi sote tunayajua. Wale ambao wanalalamika Kamanyola, wanalia, wanateseka, sote tunateseka, na sisi hapa Ubwari tunateseka kushinda hata wao. Sisi tunateseka zaidi na tunateseka muda mrefu kuliko wao, kwa sababu sisi tumeteseka wakati Uvira imekamatwa, ndio tumeanza kuteseka, na kuko ambao wale ambao wameteseka tangu Bukavu ikamatwe. Wewe unafikiria tangu Bukavu ikamatwe ni zaidi ya mwaka mzima au mwaka mzima watu wanateseka, lakini wao wanalia wanalia wanalia. Hilo sio jambo la kufurahisha. Wakongomani sote tuko sawasawa mbele ya sheria, na kama ni sheria inatakiwa itekelezwe kwa Wakongomani wote. Asante sana.